Mwambie mwenzako kesho uje na daftari na kalamu. Daftari ya 200 na daftari na kalamu ya 200, kwenye 500 inabaki 100. Haleluya.
Amen.
Yohana 1:17 inasema, kwa sababu kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema za kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Unaelewa?
Amen.
Kwamba torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Musa alipewa kitu kimoja kinaitwa sheria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura 20, unaona Mungu anampa amri Musa awape wana wa Israeli.
Amen.
Zile sheria zilikuwa ni nzuri, zilikuwa zinalenga utakatifu, zilikuwa zinalenga tabia njema kwa watu.
Amen.
Lakini wale watu walizipokea, lakini kwa sababu tayari walizipokea, nguvu ya dhambi ilikuwa inatenda kazi ndani yao, hawakuweza kufanya vizuri.
Amen.
Ndio maana nataka nikufundishe nguvu ya neema. Waliambiwa usizini, lakini kwa sababu ile dhambi inafanya kazi ndani yao na sheria ameisoma, hakuweza kujizuia kuzini. Sheria ilisema usiibe, lakini kwa sababu kuna kitu kinatawala ndani yake, wale watu waliiba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wangapi wameanza kunielewa?
Amen. Amen.
Nielewa vizuri tu.
Amen.
Kwa hiyo zile sheria zilikuwa ni nzuri, mtu alikuwa anatamani kuyatenda mapenzi ya Mungu, lakini ndani yake kinachomsumbua ni nguvu ya dhambi aliyoipokea kwa Adamu.
Amen.
Kwa hiyo watu walisoma sheria za Mungu, lakini dhambi iliwatesa.
Amen.
Kwa sababu gani? Mauti ilitawala ndani yao.
Amen.
Sasa Biblia inasema Musa alikuja na sheria na torati, lakini Yesu alikuja na nguvu ya neema.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Yes.
Unapoipokea nguvu ya neema, hiyo nguvu ya neema inakusukuma kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Maana kwamba aliyepokea nguvu ya neema hataambiwa kwamba wewe iba. Hautashikiwa kirungu ya kwamba usiibe, hautashikiwa chochote kwamba unatenda uovu. Ile nguvu ya neema inakusukuma kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Niwaambie jioni ya leo, pokea nguvu ya neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unapopokea nguvu ya neema, lazima tabia zako zinabadilika.
Amen.
Unapopokea nguvu ya neema, oh, mwenendo wako unabadilika, kwa sababu neema ni nguvu inayokuwezesha kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya. Hebu chapia Yesu makofi mazuri.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo Musa alikuja na sheria, mtu alizisoma tu, na ukisoma Biblia wengine walichukua sheria wakaziweka kwenye, wakafunga kwenye mkono hapa, wengine wakaweka hapa.
Amen. Amen.
Yesu akawa na walaumu Mafarisayo, lakini pamoja na zile sheria dhambi ilikuwa inawatafuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja niwaambie, kuna siri ndani ya neema.
Amen.
Kuna siri ndani ya neema. Unapoipokea nguvu ya neema, yani neema ya Mungu itakucontrol, ni nguvu inayokuwezesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hiyo dhambi inapotawala ndani ya mtu, unajua dhambi ni mtawala.
Amen.
Tunapozungumzia mtawala ni mtu ambaye yuko juu ya mtu mwingine, ana amri juu ya mtu mwingine.
Amen.
Sasa dhambi inapokuwa mtawala juu ya mtu, iko juu, ina amri juu yako.
Amen.
Sasa kama mnanielewa?
Amen.
Nafundisha.
Yes. Amen.
Yaani dhambi inapokuwa juu yako, ni mtawala juu yako, inakuamulia cha kufanya hata kama hutaki.
Amen.
Kwa sababu gani? Dhambi inatawala ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haijalishi umesikia sheria ya Mungu, haijalishi umesikia kuna ukimwi, haijalishi unasikia kwamba wakiiba wanapigwa mawe, lakini kwa sababu ile dhambi inatawala ndani yako, itakucontrol.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo dhambi ni mtawala. Sasa kitakachoondoa yule mtawala mbovu, Biblia inamuita dhambi ni mtawala mbovu.
Amen.
Kwa hiyo yule ambaye anatawaliwa na nguvu ya dhambi, Ili ashinde anahitaji nguvu ya neema ya Kristo.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Warumi hapa, twende haraka haraka hapo ili unielewe kidogo. Ndio maana nimesema kwamba uje na daftari na kalamu. Haleluya. Warumi ile sura ya 5 mstari wa 21. Warumi sura ya 5 mstari wa 21 inasema hivi. Inasema hivi. Inasema hivi. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, hivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Umeona sasa kwamba ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, dhambi inatawala katika mauti. Nataka nikufundishe kidogo kwa habari ya mauti hapa.
Amen.
Dhambi inatawala katika mauti. Nimesema mauti ni uharibifu.
Amen.
Mauti inapoingia kwenye chakula kinaharibika. Usifikiri kwamba mauti, unaposikia mtu amekufa ndio mauti. Mauti inaweza ikaingia kwenye kitu chochote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wafalme kinasema hivi, wakati wana wa manabii mmoja akachukua matango, baadaye mmoja akasema mauti iko sufuriani.
Amen.
Kwa hiyo mauti inaweza ikakaa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mauti inapoingia sehemu inaharibu ile sura na uhalisia wa kile kitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kilichomharibu mwanadamu ni nini?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Dhambi ilipoingia ikaleta mauti.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na chembe chembe ya tabia za Mungu. Sasa mauti ilipoingia ikaziua zile DNA za kimungu za tabia njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nachokifundisha naelewa baadaye. Ndio maana kama mtoto kama huyu utakuta anakuja mwingine. Amefundishwa na nani? Mtoto mdogo anatoka na matusi. Ni kwa nini? Kwa sababu dhambi ilitawala dunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dhambi haiwezi kaisha hata kama watu wakifundisha sheria na viboko juu, kama watu wasipopokea nguvu ya neema.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine wao wanajifunga hivi ili kuzuia dhambi, lakini nataka nikwambie, sio kwamba wanakwepa dhambi, kwa sababu dhambi inatakiwa ishughulikiwe kuanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba akiwa kamili kabisa na tabia njema.
Amen.
Kilichomharibu Adamu ni dhambi ilipoingia,
Amen.
ikaharibu mawazo. Unajua mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna mwili, nafsi na roho.
Na roho.
Sasa dhambi ilipoingia ikaharibu, ikaingia kwenye roho yake, ikaingia kwenye nafsi na mwili. Ndio maana tunapozungumzia nafsi ni mahali pa akili.
Amen.
Unasikia lakini?
Amen.
Yaani nafsi ni mahali pa akili. Sasa dhambi ilipoingia ikaharibu nafsi yake, ikaharibu ile nia yake, ikaharibiwa. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kunia vibaya, akaanza kuwaza vibaya automatic.
Amen. Amen.
Kwa hiyo dhambi haifundishwi, ni kitu ambacho ni automatic ndani ya mtu.
Amen.
Kwa sababu gani? Alizaliwa naye kupitia Adamu. Ni dhambi iliyotawala dunia. Hata mtoto, hata mimi mchungaji nikizaa mtoto chini ya dhambi mpaka atakapokuwa mpaka kichwa kupokea nguvu ya neema.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi tukashinda dhambi kwa sababu mimi ni mtoto wa mchungaji.
Uh-uh.
Hatuwezi tukashinda dhambi kwa sababu tumefundishwa, tulikuwa tunafundishwa kule kwenye dini yangu zile amri kuu, usiibe, usifanye, ndiye Bwana Mungu wako. Kwenye dini yangu tulikuwa tunafundishwa tukiwa wadogo, kabla hatujapokea kipaimara, tulikuwa tunafundishwa amri, lakini ilikuwa ni maneno tu, hatuna nguvu ya kutusaidia kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi mpaka ikaingia kwenye mwili. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu aliharibika. Sasa Biblia inasema kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, hivyo hivyo neema itawale katika haki.
Amen.
Sasa neema, nguvu ya neema inapoingia inatawala katika haki.
Amen.
Maana ni kwamba kutenda haki kwako sio kushurutishwa. Sio kama mnanielewa.
Amen. Yes.
Mungu aliachilia neema ili wabadilishe wanadamu.
Amen.
Kwa sababu alipotoa sheria hakuna aliyeshika hata mmoja. Ndio maana Yesu alipomwendea yule mwanamke Msamaria alimwambia sisi tunaabudu kule. Yule mwanamke Msamaria alikuwa anaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Alisema sisi tunaabudu kule, lakini ni nini kilichomshinda? Dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi inatawala ndani ya mauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dhambi, mauti ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapopokea neema, ile neema ndio inaleta haki ya Mungu ndani ya mtu. Sasa kama mnanielewa, nafikiri nawafundisha injili ngumu hapa. Yaani neema ya Mungu ndiyo inaleta haki ndani ya mtu, ndio inasababisha mtu kutenda haki, wala sio kusomewa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi hamjawahi kuona mtu ameiba mpaka vya kuchora wameshapiga na makofi? Hamjawahi kuona jamaa limeshindikana?
Umeona?
Yaani jamaa mpaka jino limeshatoka, jicho lishabaki chongo, lakini yule jamaa bado ana upako wa kuiba.
Amen.
Yaani upako umetulia kabisa.
Amen.
Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, magereza hayawezi yakaleta tabia nzuri.
Amen.
Polisi haiwezi kaleta tabia nzuri mpaka watu watakapopokea kitu kinaitwa nguvu ya neema.
Amen.
Nguvu ya neema ndiyo inabadilisha tabia za watu.
Amen. Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema inapoingia kwa kijana alikuwa na tabia mbaya, tabia mbaya zinaanza kuondoka zenyewe.
Ndio.
Neema inapoingia kwa binti ana tabia mbaya, automatic maisha yake yanabadilika, kwa sababu kuna nguvu ya ushindi ndani ya neema.
Amen. Amen. Yes.
Yesu alipokuja alikuja na nguvu ya neema.
Amen.
Musa alikuja na sheria, lakini Yesu alikuja na nguvu.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu ya neema inakupa uwezo wa kufanya mambo ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Wewe nikwambie, unajua kuna vitu ambavyo Mungu anatufundisha, ndio maana sasa hivi hatuwezi kukulisha chakula cha zamani. Maana Mungu sasa hivi kuna vitu amevifunua kwa watumishi wake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji nguvu ya neema kutoka mahali ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati Mungu amemuumba Adam, Adam alikuwa na mikono, alikuwa na macho, alikuwa na kila kitu.
Amen.
Nataka nikueleze nguvu inavyofanya kazi. Sanamu la Adam lilikuwa limelala hapo, lakini alikuweza kuamka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka Adam alipopuliziwa nguvu. Nataka upokee nguvu jioni ya leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adam alipopuliziwa nguvu, Biblia inasema akawa nafsi hai inayoweza kutenda kazi, inayoweza kufikiri, inayoweza kuamua.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana Mungu Adam alipokuwa hai akamleta kwa wanyama, alafu Mungu akakaa pembeni. Sasa hivi atawahitaji hapo, wewe ni ng'ombe, wewe ni nyau, wewe ni karungu yeye, wewe ni fisi. Mungu akumwambia, maanake kwa ile nguvu ya Mungu ndio inafanya kazi, ifanya kazi ndani ya Adam.
Amen.
Niwaambie watumishi wa Mungu, tunahitaji nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upige hatua unahitaji nguvu. Ndio maana injini ya gari unakuta gari iko kamili kabisa na injini imekaa vizuri, lakini bila nguvu gari haiwezi kwenda.
Amen. Amen.
Inahitaji nguvu ya mafuta ili ifanye vile vifaa kufanya kazi.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli wewe ni Mkristo, ni kweli wewe umeokoka, lakini unahitaji nguvu ya neema
Amen.
ili ipate kukubadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ipate kubadilisha maisha yako, ili ipate kubadilisha chochote ulicho nacho, ili asili ya dhambi iondoke.
Yes. Amen. Yes.
Nimesema mwanadamu anazaliwa na asili ya dhambi kabisa.
Amen.
Mimi nakwambia wewe, ukitaka kujua kwamba hichi kitu tunachokizungumza, chukua mtu hata akae tu porini tu peke yake, hajaonana na mtu, Dhambi ni asili ambayo mwanadamu tulirithi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi kwamba Adamu alipotenda dhambi, mauti iliwafikia wote, hata wale ambao kufanya kosa kama la Adamu.
Amen.
Kwa hiyo dhambi ni urithi.
Amen. Yes.
Haleluya! Dhambi ni urithi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanadamu yoyote anayezaliwa ana urithi wa dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu amekuja ili turithi nguvu ya neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu wangapi wananielewa? Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen. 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 Amen.
Uje na kalamu na daftari.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Tuone kitu hapa. Ungepata kuna mtu akunisomea hapa. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, 2:14
Biblia inasema,
inasema,
basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu
na hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti Kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
za mauti, yaani Ibilisi. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Shetani alikuwa na nguvu za mauti. Sasa Yesu alishiriki damu na mwili kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa njia ya mauti ya Kristo akaharibu nguvu za mauti za shetani.
Amen. Amen.
Ndio maana lazima uamini katika kifo cha Kristo, ndipo unapokea neema.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani alitumia neema, alitumia dhambi, mauti kuharibu watu.
Yes.
Yesu na yeye akatumia mauti kukomboa watu.
Amen.
Kama unanielewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho shetani alitumia kumharibu mwanadamu ni mauti. Kwa hiyo Yesu na yeye alikuja kwa mauti, akaenda msalabani, akafa. Ile mauti ya Kristo inatuweka mbali na ile mauti ya dhambi.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua shetani huwa adabu.
Amen.
Wakati Mungu amemuumba Adamu, shetani alimharibu Adamu. Lakini Mungu akasema haina shida. Biblia inasema kwamba Mungu akamleta Adamu wa pili ambaye ni Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kupitia Adamu wa kwanza tuliharibika, tukarithi dhambi.
Amen. Yes.
Lakini Mungu akatengeneza Adamu wa pili.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambaye ni Kristo. Kwa hiyo kupitia Kristo Adamu wa pili tunapokea uzima, tunakuwa wapya tena.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambie, ndio maana mimi usimwogope shetani.
Amen.
Chochote shetani anapanga juu ya mtumishi wa Mungu, Mungu alishaweka mpango wa wokovu.
Amen. Amen. Yes.
Yaani shetani, Mungu anaweza kumwacha shetani akapanga upumbavu wake. Mungu yeye naye alishaweka mipango yake. Tuona Mungu anashika shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifikiri kwamba amemharibu mwanadamu. Kumbe Mungu akamtengeneza mwanadamu mwingine anaitwa Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wowote wanaotokana na Kristo wana uzima. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila amwaminiwe awe na uzima.
Yes.
Kwa hiyo uzima unapoingia, ile dhambi, mauti inaondoka ndani ya mtu. Hivi unajua kuna kitu kinaitwa mauti ya kiroho?
Yes.
Watu wanafikiri kwamba mtu anapokufa akapiga parapanda ndio mauti. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kuna mauti ambayo Biblia imezungumza ina mbili. Yaani mauti, kuna mauti ya kiroho inayotokana na dhambi. Alafu na mauti ya pili ni jehanamu ya moto. Sasa mwanadamu kama hajampokea Kristo akapokea uzima, ni mfu kiroho. Maana kwamba mauti inatawala ndani yake. Sasa anapopokea nguvu ya neema, maana ni kwamba yule mtu amekuwa hai kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu ya neema inamfanya mtu awe hai kiroho.
Yes.
Na matendo yaliyozaliwa yako hai, tabia zinazozaliwa ziko hai. Mauti inapokuwa inatawala, matendo yanayotoka yote yamekufa, tabia zinazotoka zote zimekufa, ni mbaya. Lakini nguvu ya neema inapoingia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inauisha kila kitu kilichokufa ndani ya mtu, kinakuwa hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri, haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ni uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo niwaambie watumishi wa Mungu, tumeokoka, lakini ili tutembee kwenye wokovu tunahitaji nguvu ya neema.
Amen.
La sivyo, usipopokea hiyo nguvu utakuwa ni Mkristo unayeanguka kila siku, hautaweza kuishinda dhambi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo fulani.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya neema inakuja kukupush kwenda sehemu nyingine.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wote waliompokea walipokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amen. Yes.
Hii ndio nguvu inayozungumzia.
Amen.
Ile nguvu unapoipokea unafanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Inaleta tabia na sura ya kimungu ndani ya mtu.
Amen. Yes.
Hauwezi ukafanyika mtoto wa Mungu kwa akili zako.
Yes.
Hauwezi ukafanyika mtakatifu kwa akili zako.
Amen.
Watu walielewe hili.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi ukatenda haki kwa akili zako mpaka umepokea nguvu.
Amen. Amen.
Nachokufundisha na kielewa. So mimi nimekaa, nilikuwa naenda kanisani, lakini nilikuwa na tabia za ajabu ajabu mpaka nilipopokea nguvu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewaletea habari ya nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema ipo nguvu inakwenda kutembea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nasema ipo nguvu inakwenda kukunyanyua.
Amen. Yes.
Nasema ipo nguvu inakuvusha mahali pagumu.
Amen. Amen.
Nasema ipo nguvu inafanya mambo makubwa ndani yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokutazama leo, kesho wanaona matokeo mengine.
Amen.
Waliokuona ufai leo, kesho wanaona unabadilika, kwa sababu ipo nguvu ya neema inakwenda kukaa juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Aisee, nguvu ya neema ilibadilisha Paulo.
Amen.
Paulo yeye alikuwa ni muuaji tu.
Amen.
Aliposikia watu wanahubiri Injili, Paulo akakamata watu na kufunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, Paulo alikuwa ni Farisayo.
Amen.
Tunapozungumzia Farisayo ni mtu aliyesoma sheria,
Amen.
yaani kama Biblia yote anaijua. Kuijua Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo sio kwamba unaweza kuishinda nguvu ya dhambi.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo alikuwa ni Farisayo, anasema yeye ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Sheria imekaa, anaijua Torati imetulia.
Amen.
Lakini pamoja na hiyo dhambi ilimsumbua Paulo. Paulo alikuwa ni muuaji tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Tabia mbaya, roho mbaya ilikaa ndani ya Paulo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo.
Yes.
Nguvu ya neema ilipoingia kwa Paulo, Paulo hakuua tena.
Amen. Yes.
Nguvu ya neema ilipoingia ndani ya Paulo, nataka nikwambie sio Paulo aliyekuwa ni Farisayo, bali Paulo alibadilika.
Yes. Amen. Yes.
Nataka nikwambie jioni unapokea nguvu itakayokubadilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya, haleluya. Sikia niwaambie, nguvu ya neema ilinibadilisha mimi.
Amen.
Angalau umeokoka huko vizuri. Sisi wengine tunaenda kanisani tumepiga mlegezo. Haleluya, haleluya. Hauniambii kitu habari ya wokovu. Haleluya, haleluya. Nilisifika kwa tabia mbaya.
Amen.
Nilisifika kwa mwenendo mbaya.
Yes.
Lakini nguvu ya neema ilipoingia, sio Eriki wa zamani, sasa ni kiumbe kipya.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, dini yangu haikunisaidia.
Amen.
Dini yangu haikunisaidia.
Amen.
Nilifundishwa kuwa kipaimara nikafungwa magoli ya kutosha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani nilifungwa magoli ya kutosha, lakini na nimepewa kuwa kipaimara.
Amen.
Lakini magoli ambayo nilifungwa ya kutosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu nilipopokea neema ya Kristo imenibadilisha. Kila mmoja anajiuliza, huyu ni Eriki kweli au ni mwingine? Anasema ni Yesu ndani yangu. Yesu ndiye aliyefanya, kwa sababu dini ilishindwa, kipaimara ilishindwa, lakini kwa nguvu ya neema tunayaweza mambo yote
Yes.
Yes.
Sio kuishi na dhambi.
Amen.
Mimi nishawahi kutengwa kanisani. Wewe una neema wewe.
Amen. Na neema.
Bora hata mchungaji anasimama kwenye madhabahu na kuambia "Ah, fulani na fulani kuanzia leo ametengwa. Unakaa kwenye benchi la nyuma kule. Sikupitia hayo. Cheza na dhambi kabisa. Dhambi ina nguvu kama hujapokea neema ya Mungu.
Amen.
Maana kwa sababu inakuwa ni Bwana na kuongoza na kucontrol.
Amen.
Ushindi unapatikana unapopokea nguvu ya neema.
Amen.
Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Yesu amekuja na nguvu ya neema ambayo itabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani kupokea neema jioni ya leo? Haleluya. Hiyo neema inakwenda kukubadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mitume wa Yesu walitembea na Yesu miaka 3 na nusu, hawana nguvu, walifundishwa kila kitu na Yesu. Yesu akienda Yudea wanaye, akiwatuma kitu chochote wanaye, anabadilisha mikate wanaye, anaponya wagonjwa, anamfufua Lazaro wanaye, lakini hawakuwa na nguvu. Yesu wanamuona kabisa Yesu huyu hapa, Petro yuko hapa. Mwingine mwanafunzi alikuwa analala kwenye kifua cha Yesu, lakini hana nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro alikuwa wa kwanza kumkana Yesu. Yuda yeye mwenyewe alikula mchongo. Kwa hiyo bila nguvu Yesu utamsaliti tu vizuri sana. Yaani bila nguvu utamsaliti Yesu tu, upende usipende. Miaka 3 na nusu. Lakini Yesu alipoondoka aliwaambia hivi, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu tuambie Yerusalemu hata mwisho wa nchi.
Amen. Amen.
Wale wakina Petro ambao walikuwa ni waoga, wakiona panga wanakimbia, walipopokea nguvu hawakuwa watu wa kawaida.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ngoja niwaambie, kitakachobadilisha kanisa ni watu kupokea nguvu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sio makanisa kuwa mengi, ni watu kupokea nguvu.
Amen. Amen.
Nguvu ya neema kuingia ndani yako.
Yes.
Nguvu ya neema inapoingia kwa mtu mmoja tu, nataka nikwambie, wachawi wanahama mtaa.
Amen.
Ah, kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Nasema kuna watu hawajanielewa.
Amen.
Watu wanapiga kelele eti mashoga. Ngoja niwaambie, mtu aliye hai, mchungaji aliye hai mwenye nguvu, una haja kupigia kelele ushoga. Tunahitaji nguvu, nguvu ya kuwabadilisha hiyo mashoga.
Amen. Amen.
Nguvu ikiingia kwa shoga anabadilika.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sitakemea ushoga mimi, nitahubiri habari za nguvu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sitaungana na wanaotetea bawa na imani. Mimi nitahubiri habari za nguvu. Ngoja nikwambie, hauwezi ukashindana na giza kwa kubishana.
Amen.
Watu wanabishana. Aisee, tunakuja na nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Aisee, nguvu inapoingia, upende usipende, lazima matokeo yanaonekana.
Amen.
Nguvu huwa haibembelezi.
Amen.
Nguvu inalazimisha mambo kitu kutokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wachungaji wengine wameingia kwenye siasa, wanasema tunakufa kwa sababu tena mimi nasema kwamba ndio waje vizuri ili tuachilie nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kama bahari isingelitokea, muujiza kugawanya bahari isingetokea. Hata wajikanyaga wenyewe ili Yesu ajulikane kwamba ni Bwana. Nasema haleluya, nasema haleluya. Nataka niwaambie jioni ya leo, Tanzania inahitaji vijana wenye nguvu ya neema. Tanzania inahitaji mabinti wenye nguvu ya neema, ambao mabinti watabadilika. Haleluya! Watu wanasema kizazi kimebadilika, watu wanasema vijana wanabadilika. Sikia, vijana mlioko makanisani, tafuta nguvu ya neema. Nataka nikwambie, oh, vijana wanakwenda kubadilika.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mitume walipopokea ile nguvu, Paulo, Petro alikuwa wa kwanza, yule aliyemkana Yesu.
Maana Petro alikuwa anampenda Yesu. Wewe nikwambie, unaweza kuwa unampenda Yesu lakini una
Amen.
watu wengi kufikiri wanaoanguka hawampendi Yesu. Wanampenda Yesu lakini hawana nguvu.
Amen.
Petro alimpenda Yesu akamwambia, tena Bwana, kila utakapokwenda nitakufuata. Alipoona rungu limekuja, rungu moja tu. Ah, wewe nani akae? Nani akae usiende na rungu wewe? Bwana sasa, mmoja akamwambia, wewe umeokoka wewe. Wewe nani asaye kwenye hiyo kanisa? Wewe mimi kabisa, mimi walikuwa ujinga kabisa. Na mmoja akasema, wewe unaimbaga kwaya wewe. Nilikuona kabisa. Sema wewe, na mimi nilikuwa napita tu siku ile. Wala sijui kabisa habari za kwaya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini alipopokea nguvu, alisimama katikati yao akamnena Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku nyingine walipigwa viboko, wakaweka magerezani. Wajamaa hawana shida yoyote.
Amen.
Unapopokea nguvu, hautaona shida kutesa kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini kanisa limepoteza sifa? Ni kwa sababu kanisa limepoteza kitu kimoja tu, nguvu ya neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Paulo alisulubiwaje? Kichwa chini, miguu juu. Anasema tena gongeleni vizuri msumari. Akisha unagongelea vizuri. Nguvu iko ndani yao.
Amen.
Ni wakina nani watakaotikisa dunia? Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye hapa watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa lina jambo moja tu, kumtaka Bwana na nguvu zake.
Amen. Yes.
Watu wawe na nguvu.
Amen.
Yohana alikuwa na nguvu, Biblia inasema alitikisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji kuwa wachungaji wengi. Tunahitaji wachungaji wachache tu wenye nguvu.
Amen.
Kinaeleweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilimwambia Mungu asema hivi, sitaki kuwa mchungaji wa kawaida.
Amen.
Kama kweli Mungu umeniita, sitaki kuwa mchungaji wa kawaida. Nahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu tunahitaji nguvu ya Mungu. Yamkini umezaliwa kwenye dini yako. Dini bila nguvu hakuna chochote. Kornelio alikuwa anatenda haki, hana nguvu. Alitoa sadaka, hana nguvu. Alikwenda kusali na kuwapa watu ndani, lakini hana nguvu. Mungu akamuuliza akasema, huyu anaonekana na chembe chembe fulani. Akamtokea malaika, akamwambia nenda ukamwita Simoni ili upokee nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama wangapi wananielewa.
Amen.
Tunamjua habari za Kornelio.
Yes.
Alikuwa ni mtoaji mzuri, lakini hakuwa na nguvu. Alikuwa kwenye dini. Kuna watu wengine, unajua kuna yale maadili. Maadili ya kidini yanayofundishwa hayawezi kumshinda shetani.
Amen.
Kwa hiyo yamkini Kornelio wachawi walikuwa wanamwambia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kornelio alikuwa anamwangia, yamkini na mapepo yalikuwa yanamsumbua. Lakini anakwenda hekaluni, anawapa watu sadaka. Biblia inasema hivi, wakati Petro yuko anaomba, ndipo akaletewa maono.
Amen.
Alafu akaona watu wanakuja, wanaambiwa nenda, kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro alipofika akaanza kumhubiri Kristo. Oh, haleluya.
Amen.
Biblia inasema nyumba yote ya Kornelio ikapokea nguvu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji nguvu wewe na nyumba yako.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Mimi sasa semaga hivi, mchawi ajiroga aguse mtoto wangu leo utaona. Mtoto yenyewe ana upako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi nilikuwa nataka tu na nasema haina shida huko, yani tembeni. Hakuna mtu akugusa, wanajua.
Hey.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima mpokee nguvu nyinyi na watoto wenu. Ndio maana Biblia inasema ahadi hii ni kwa ajili ya ninyi pamoja na watoto wenu.
Amen.
Nguvu ni ahadi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji nguvu ya kukuwezesha.
Amen.
Unahitaji nguvu ya kukuvusha mahali ulipo.
Yes.
Kuna kifungo kinakusumbua. Unahitaji nguvu. Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi, nguvu inapoingia haibembelezi.
Amen.
Nguvu haibembelezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu inaforce kitu utake usitake.
Amen.
Wanasema mwenye nguvu mpishe.
Amen.
Mwenye nguvu mpishe.
Amen.
Yaani wewe unataka Hautaki.
Hautaki.
Nguvu inapoingia lazima ukubali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Jioni ya leo mnakwenda kupokea nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ipo nguvu ya ushindi juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Unakwenda kuwa binti mzuri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Unakwenda kuwa kijana bora kwa jina la Yesu. Nasema Yesu anakwenda kukubadilisha.
Amen.
Ile nguvu inakubadilisha.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya. Unakwenda kushangaza ulimwengu. Biblia inasema hivi, mitume walikuwa wanavua sui dagaa. Yesu alipoipokea ile nguvu, watu wakasema, sio Petro tuliyomzoea huyu.
Amen.
Maana amebadilika. Sio alikuwa ananiuzia samaki huyu. Mbona inakuwaje? Watu wanaonijua mimi wanashangaa. Wanaonijua mimi.